Bana, hivyo ndivyo mambo yanaendelea kuwa kuelekea uchaguzi wa TFF. Mambo ni mazito kweli kweli. Kiomoni Kibamba, wakili msomi kweli kweli, amezungumza bwana juu ya endorsement zote kuangukia kwa Wallace Karia, rais ambaye yuko madarakani. Hivyo Karia ndiyo atakayepaswa kuwa mgombea pekee ambaye hakuna hata kumpinga. Bwana Florence Renatus, uko vizuri kaka?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Waswahili wanasema mambo yana mamboe, umeyaona haya?
Eh.
Hakuna cha mayai, hakuna cha nane wala nane, hakuna cha mshindo msola mbete, sijui nane na nane, wote
Unaitwa mpasi mrefu.
Karia bwana amejitangulizia.
Pigwa pasi moja hivi ndefu sana alafu akaunga nayo yani.
Alafu
Unajua kuna ile imagination unafikiria yani mzee aliangalia 21 akaona ngoja.
isiwe shida,
Akachukua mpasi akaupiga mbele kabisa.
isiwe kero.
Kaiweka mbele alafu kaitafuta mwenyewe.
Du bala.
Watu wamekaa kwenye mfumo sasa hivi wanaliliana tu.
Yeah. Bala Florence Latus, hebu tutazame hili jambo vizuri kweli kweli, tusilifurahie, maana wanasemaga mambo haya huwa yafurahishi kwa sababu watu pia wametoa 500,000 500,000 zao kwa ajili ya kuchukua fomu.
Niambie. Walijua lakini.
Walijua, na mimi nakwambia walijua na wanajua nini kinaenda kutokea.
Walijua.
Nikuulize swali, we Kibamba ulitarajia azungumze nini? Yes, ndo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi.
Sasa
Ulitarajia azungumze kwamba Karia kwaja Kibamba amechaguliwa na nani kwenye nafasi yake?
nataka kuniingiza shimoni.
Ameteuliwa na nani Kibamba? Sina rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa maana Wallace Karia. Sasa ngoja nikuulize swali, wewe ulitarajia azungumze nini?
Si hicho alichozungumza ndio mlichokuwa mnatakiwa kusikia. Hamna kitu kingine.
Yaani mimi Dastan si ndo kaniajiri. Mfano watu hawafahamu, mkurugenzi wa Data Sports anaitwa Dastan, si ndio?
Dastan Miava.
Miava. Mr. Miava mimi si ndo ameniajiri, si ndio? Leo hii kuna kinyang'anyiro cha 1 2 3 na Dastan ameniteua mimi labda kwenye hiko kinyang'anyiro.
Na yeye yumo kwenye hicho kinyang'anyiro.
Sasa
Alafu
Dastan of course kama amezingua mimi nitasema nini? Yaani Dastan mimi ndo ameniteua. Mimi nitasema nini?
kwa unaona
Nitasema Dastan kweli amezingua 1 2 3 hivi na hivi, kuna vitu haviko sawa.
TFF, na wenyewe wanahitaji reforms.
Reforms zinatakiwa pale. Na reforms sio masiara, itakuja japo kilazima itakuja. Leo nazungumza, leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 4 leo.
Leo tarehe 4 tunazungumza, si ndio?
Yes.
Nisikilize mimi. Mimi msimamo wangu nakwambia huu na unatakiwa upate vizuri.
Mimi naweza nisikuamini, waambie watazamaji wa Dada Sports.
Na wewe usiniamini eh? Sawa. Karia rejei. Yesu ndio mgombea pekee, hawezi kuwa rais msimu ujao.
Karia. Sasa mwezi wa 8 bado ni rais wa shirikisho la soka mpaka pale ambako uchaguzi utafanyika tena.
Hawezi kurejea tena. Hawezi kurejea tena. Yeah. Kama dabi ilivyokuwa.
Wamekusikia? Bahati nzuri hajaongea Florence. Mimi kuna kesi nazikimbiaga.
Ana mimi sitaki uzungumze. Mimi sitaki uzungumze. Mimi nakwambia hawezi kurejea tena mwezi wa 8 pale kwenye kiti TFF.
Lakini Young Africans wale unajua Yanga ndo wamenifurahisha sana. Wameweka pingamizi afu siku ya kusikilizwa pingamizi wametuma mwakilishi, hajatokea CEO.
Wewe unahisi Yanga amekosea?
Yaani Yanga waliandika pingamizi, alafu lile pingamizi lilikuwa limesainiwa na CEO wa timu.
Yeah.
Si unanielewa?
Yes.
Alafu siku ya pingamizi kuweza kusikilizwa, Wallace Karia yeye alifika.
Yeah.
Si unanielewa?
Yeah.
Lakini Yanga wao hawakufika. Akaja tu mwakilishi, jambo ambalo lilikatalia.
Lilikuwa sio sawa. Nikuulize swali, Yanga ni nini?
Unanielewa? Taasisi.
Yanga watu tu wamebananga mambo.
Ni taasisi.
Ndio maana nakwambia kila siku. Unajua ya mambo ukiendea kimiemko yanakupeleka kimiemko, ukiendea kiutaratibu yanakwenda, yaani ndio mambo jinsi yalivyo.
Okay.
Yanga ni taasisi bro. Yaani kwa mfano wewe ungekuwa mwanachama wa Yanga na mimi ningekuwa mwanachama wa Yanga, sisi sote ni Yanga. Unanipata vizuri? Yanga sio mtu. Yanga ni taasisi. Unanipata vizuri? Ndani ya Yanga ndio maana kuna wawakilishi wengi. Ilikuwa ina haja kwenda Mtine kwa sababu aliyopinga sio Mtine, aliyopinga Yanga. Kwa hiyo yoyote anayekwenda pale anakwenda kuiwakilisha taasisi ambayo imefanyaje?
Nimepinga taasisi ya Yanga.
Imepinga.
Na ndio maana yule mwanasheria alitumwa na nini na klabu ya Young Africans kuiwakilisha klabu ya Young Africans.
Lakini ni
Unanipata vizuri? Yanga wakaona huyu ndo mwenye hoja na huyu ni mwanasheria anazifahamu kutafsiri sheria, anakwenda kutuwakilisha.
Okay.
Lakini ikapigwa kwa sababu watu ambao walipokea ile kitu na kuelisha wao wako kwenye mamlaka. Unanipata vizuri eh? Ndio maana wakalifima papo, wakatengeneza hoja zao, itakiwaje CEO hakupinga CEO, amepinga Yanga.
Nakusikiliza vizuri.
Yanga ni taasisi, Yanga sio mtu.
Manake kwenye hii ya endorsement Yanga wamemkataa mheshimiwa.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Na maana yake ni kwamba maana ya Yanga kumkataa mheshimiwa, hawaungani na mheshimiwa.
Yes.
Si unanielewa?
Yeah. Yani hawako upande wake.
Ehe. Yaani hawako upande wake, si ndio?
Yes.
It means hata akiwa rais Yanga walishamkataa toka kabla hata hajagombea tena.
Hajawa, yes.
Si unanielewa? Na pengine ni Yanga kwa sababu ni Yanga. Si unanielewa? Unajua Yanga ni kubwa kuliko Karia.
Yeah. Yeah, very sure.
Si unanielewa?
Yes.
Bahati nzuri sisi hatujuagi kupindisha pindisha.
Ah, sisi nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Huwa tunanyoka, si ndio?
Yeah.
Yaani inapofika swala la rais wa shirikisho la soka la Tanzania ana hadhi yake.
Yes.
Lakini kwenye traditional football ya Tanzania, Yanga ni kubwa. Si unanielewa?
Ni kweli. Yeah.
Yaani hiyo huwezi ukapinga. Si unanielewa?
Yaani Simba Yanga huwezi kufananisha na chama chochote cha mpira.
Yaani wewe huwezi ukapinga, huwezi ukapinga. That's why walikuwa kipindi kile cha, unajua sisi siasa za mpira zimetuathiri sana.
Unanipata vizuri?
Kipindi kile katikati kulitokea issue fulani za rais pamoja na shirikisho lake, wakawa wanajitahidi sana kupromoti vitu alivyovifanya, sijui vitu gani, sijui Tanzania tumeshiriki AFCON, sijui vitu gani tumefanya na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini sijui ushiriki wa Tanzania kwenye AFCON hii ni Simba na Yanga.
Yeah.
Yaani hiyo ushiriki wa Tanzania kwenye AFCON, si unanielewa?
Yes.
Ni Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi naamini hata Yanga ni kwa sababu ni Yanga.
Yeah.
Yaani Yanga kwa sababu wanajua sisi brandi. So unanielewa?
Yeah.
Yaani sisi wakubwa.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani sisi tunaweza tukampinga na tufanye chochote. Ila naamini kuna wengine tu wengi wapo.
Yes.
Yaani taasisi za kimpira Tanzania zipo hazikubaliani na mheshimiwa.
Yeah.
Lakini tutafanyeje? Si unanielewa?
Hawana nguvu.
Yaani hatuna nguvu.
Wanaogopa wanaweza wakaumizwa baadaye kama atarejea tena.
Yaani tutafanyeje?
Yes.
Akirejea huyu mtu tutafanyeje? Ila Yanga wanajua, yani tunaweza tukakupinga na ukarejea na usitufanye chochote na maisha yetu yakaendelea.
Yeah. Na ukizingua sisi tunaweza pia tukakuzingua.
Ukizingua tunakutoa.
Hiyo nguvu wanayo wananchi.
Unanielewa? Bahati nzuri sisi hatujawahi kulemba. Yaani sisi kwenye kunyoka hivi tu.
Sasa nakwambia hii nyeupe hii nyeusi.
Yaani nyeupe nyeupe.
Yeah.
Yaani ndio maana nakwambiaje, yani Yanga ilikuwa ni kama alert ya kwamba sio tu taasisi moja ya mpira.
Ndio. Okay.
Pengine zinaweza zikawepo nyingi sana. Si unanielewa?
Yes.
Mambo mengine sisi tunajuaga nje ya kamera kuhusu masuala ya rais na vitu vingine, sisi tunajua tu siku ya address hapa, si unanielewa?
Yeah. Yes.
Yaani Yanga ni kwa sababu ni Yanga, yani wenyewe wako wazi tu. Bwana sisi hatukukubali 1 2 3, ukirudi madarakani it's okay, usiporudi it's okay. Si unanielewa? Na watu wakirudi una chochote cha kutufanya. Lakini mimi naamini kuna taasisi nyingine tu nyingi za mpira, yani nyingi ambazo zilikuwa zinahusika kwenye masuala ya kutoa endorsement hazijakubaliana na mheshimiwa, ila tutafanyeje? Huyu mtu akirudi anaweza akatuwekea nongwa sisi wadogo.
Yeah.
Unaelewa? Yaani kwa Yanga mpaka unaona unajitangaza hivi ni kwa sababu ni wakubwa kuliko hata yeye.
Yes.
Hata kama akiwa hata akirudi tena kuwa rais, yani wao ni wakubwa kuliko hata Simba ni wakubwa kuliko hata yeye. Yaani yeye ni kwa sababu ni president. Yaani tukizungumzia ile tunasema soka letu la Tanzania, si unanielewa?
Yeah.
Anaenda yeye.
Yes.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Lakini tukitoa Simba na Yanga hata yeye hawezi kustand pale.
Huo ndio ukweli.
Huo ndo ukweli, si unanielewa vizuri?
Huo ndio ukweli Florence Renatus. Yeah.
Kwa hiyo hizi issues za endorsement, nakumbuka mimi na tulishawahi kukaa hapa tukaelezeana sana.
Yeah.
Unanielewa? Usio huu wakati tu ambao tunalaumu na kuona kama vile kuna miusho mingi imeingia hapa katikati kwenye issue ya nani ya uchaguzi.
Nakupata vizuri. Ndio.
Nafikiri baada ya hii sasa tukae chini tutafute tunasema reforms nzuri kuhusiana na sheria ambazo zina guide uchaguzi, hasa sheria ya endorsement.
Yeah.
Si unanielewa? Yaani sheria ya kwa, yani kipengele cha kwanza kwenye endorsement ambacho tunapaswa kukiweka ni kwamba lazima tuweke kipengele cha limitation ya endorsement.
Nakupata na nakuelewa vizuri.
Si unanielewa?
Yeah.
Yaani ingetokea Tanzania ambao wana uwezo hata kutoa endorsement 100, inaonekana hata mheshimiwa angepata hata 90. Yani angepata hata, si hatuna limitation. Yaani endorsement yeye anazozihitaji tu anafanyeje?
Yes. Anazipata.
Anazipata.
Yeah.
Yaani lazima tuweke limitation bwana.
Endorsement ni kuanzia hizi kama ambavyo tunafahamu ni kuanzia 5 zinaishia 10. Lengo tunataka tulete fair competition kwenye kumpata kiongozi mpya.
Yes.
Sasa hivi uchaguzi unaenda kufanyika, hamna mpinzani, lakini watu wanalalamika. Msimlalamikie huyu, lalamikieni kanuni ambayo ilikuwepo. Si unanielewa? Yani huyu amebebwa na kanuni.
Nakupata vizuri.
Achana na masuala ameitengeneza nani kanuni. Swali, miaka 4 iliyokuwepo wamefanya nini hao wengine ambao leo wametoa endorsement kwa mheshimiwa? Sisi hamna kitu kigumu kama kumtoa mtu aliyopo madarakani. Ngumu. Yaani ngumu.
Ni ngumu kweli, lakini hii anang'oka.
Unanielewa? Yaani ngumu.
Mi bado nang'ang'aniza hapa.
Hamna shida.
Ni ngumu kweli, lakini hii Karia anang'oka.
Hamna kitu kigumu Sisco kama kumtoa mtu aliyoko madarakani, ngumu.
Ni ngumu, lakini hii anang'oka.
Kwa sababu toka 2021, 4 years, ndio?
Yes.
Miaka 4 sasa hivi. 2020 ngapi? 25. Siku ile nilikwambia hivi, Karia alishinda uchaguzi tokea 2024 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sina nielewa. Yaani kuanzia siku ile uchaguzi wa 2025 Karia aliushinda 2020 ngapi?
Yeah. 24.
24. Kuanzia pale ndo alianza kutengeneza ni process za yeye kuja kuwa tena rais, kwa sababu alijua nikimaliza nataka tena kuja kuwa rais. Unanielewa? Kwa hiyo kuna mazingira ya yeye kuja kuwa rais yalianza kutengenezwa miaka 4 iliyopita.
Yeah.
Sasa siku ile nilikwambia sisi, nakwambia hivi, today tunalalamikia kuhusu endorsement. Kipengele cha endorsement kinaonekana kuwafinya sana watu. Pengine ndo sababu ya wagombea wengine wote kutokuonekana kuwa na vigezo vya kukidhi kushiriki huu uchaguzi. Si ndio? Lakini tukishamaliza uchaguzi tuta keep quiet tena. Kwa hiyo kumbe hizi sheria ambazo zina guide uchaguzi wa TFF zinahitaji reforms za hali ya juu. Yaani mabadiliko makubwa sana yafanyike kwenye hizi uchaguzi. Hizi sheria ambazo zinaongoza nini? Uchaguzi.
Okay.
Lengo tupate competition ambayo itatupa kiongozi bora. Moja tatizo kubwa ambalo tuko nalo, si unanielewa? Sisi tunapataga tu viongozi wa kuongoza mpira, pengine hatujui, hatuna viongozi ambao wanaojua vizuri mpira.
Yeah, kuelewa vizuri.
Ndio maana leo tukifika AFCON tunasherekea. Si unanielewa? Yaani tunasherekea tu kwa sababu tumefika AFCON. Game ya kwanza kipigo, ya pili kipigo, ya tatu kipigo, tumerudi.
AFCON, yeah.
Si AFCON ya wanawake inaenda kuchezwa, tunashiriki, utaona. Tukimaliza tutaposti. Kwa hiyo tumefurahia, si? Lakini tunahitajika kupata viongozi wenye wanaojua utawala wa mpira ukoje.
Yeah.
Unanielewa? Yaani viongozi ambao wanalijua soka.
Yes.
Yaani in and out analijua soka. Sasa leo kipengele kimojawapo cha wewe Sisco kuwa rais wa shirikisho, uwe na degree yako tu ya ualimu, ya uvuvi, sijui ya nini, uwe na degree tu.
Yaani degree yoyote, yoyote, yoyote.
Cha msingi degree tunakuchukua tunakuweka pale. Hey, nenda ukatuongoze, kaliongoze soka letu. Lakini tukitafuta wewe kulijua vizuri soka kwa ndani, hamna. Cha msingi tunaweza tukakuta fulani ni mwanasheria, fulani ni anafanya nani, anafanya ya uhasibu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sijui alishawahi kudhamini timu gani, timu gani huko na vitu kama hivyo. Hapana. Ndio maana haya leo tunafika hapa tulipo. Yaani siku tukipata viongozi wanaojua mpira vizuri sisi, trust me, tutamove.
Yeah.
Yaani tutakuwa tunafika nusu finali AFCON tunaumia. Yaani tuifanye nusu finali, tutike tufike finali. Si unaelewa? Lakini leo tunafika makundi tu tuna celebrate.
Yeah.
Posti nyingi, posti nyingi, posti nyingi hivyo. Sisi tumefanikiwa kufanya hiki, sisi tumefanikiwa kufanya hiki. Yaani kuna watu hata wakituangalia wanaona watu wako sawa kweli.
No.
Si unanielewa vizuri sisi?
Yes, nakuelewa vizuri.
Yes. So mimi ni waombe wadau wa soka kwa hichi ambacho kimetokea, pengine mengine atakao kuja kutokea huko mbele, it's okay.
Yeah.
Yatokee. Si unanielewa? Yeah, masuala sio uchaguzi kuzuiliwa na vitu kama hivyo, it's okay, we don't know.
Yes.
Sawa, sababu hamna anayejua kesho. Tunaiishi. Si unanielewa?
Yeah.
Tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake. Lakini nini ambacho kimesababisha, yani tunarudi kwenye akili ya kwamba nini ambacho kimesababisha leo mtu kama Ali Mayai, akina Mshindo Msolla, sio akina nani wanaondolewa kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta rais mwingine atakayeongoza mamlaka za soka. It's very shame eti tunapata mtu mmoja tu ndo ambaye anaenda kugombea. Huo sio uchaguzi. Uchaguzi wa zamani kabisa. Zamani unajua ndo ilikuwa ile wanamchukua rais, unaenda kupiga kura ya rais na mbunge, kuna kivuli pamoja na nani, mfumo wa chama kimoja cha siasa.
Yeah.
Unaelewa? Tulishatoka huko. Kama tunataka fair competition kweli, turudi sababu ya huyu mtu kubaki yeye tu kwenye kinyang'anyiro ni ipi? Kuna kanuni za uchaguzi, ndio sababu. Moja ya kanuni kubwa iliyowaminya watu wengi sana ni issue ya endorsement. Hapa kunahitajika mabadiliko makubwa sana kwenye swala nzima la endorsement.
Endorsement, yes.
Unanielewa? Ili tupate wagombea wengi ambao watatupa fursa sisi wadau wa soka kuchagua nani ambaye ni sahihi anaweza Kaliongoza soka letu. Ile hiki ambacho kinaendelea, si nimekwambia vizuri Cisco, nikakwambia moja ya mtu mkubwa ambaye ameonekana dhahiri shairi kupingana na huyu anaenda kugombea ni Young Africans.
Nakuelewa.
It's because ni Yanga brand, they above this person. That's the truth. Yani you can, yani huwezi kaenda out yani. Yao ndio kweli kwamba wanya washikaji ni wakubwa. Ndio maana hao wametoka hadharani wameonyesha kwamba hawakubaliani na mheshimiwa.
Yeah.
Si unanielewa? Yani hivyo, lakini
Hayo mambo Mtibwa yawezi na Mungu yawezi.
hawezi. Yani hawezi, yani kuna taasisi zingine ndogo ndogo huku chini zinajua mnatuweza tukafanya hichi kitu.
Okay.
Naelewa, yani tukifanya unajua tena jamaa akisharudi madarakani, si nini, si hamna tusifanye. Yani Yanga amejionyesha kwa sababu anajua yani nikikupa ukipita usipopita it's okay, huwezi kutuathiri kwa chochote. So naelewa vizuri Cisco? Yeah, nafikiri watu watakuwa wamenielewa vizuri.
Yes.
Kwa sasa hivi hatutakiwi kulia kuhusiana na sijui ni kwa nini eti amebaki mwenyewe. Hizi kanuni hizi ambazo zina guide uchaguzi zinahitajika mabadiliko kubwa.
Reforms. Yeah.
Yaani mabadiliko makubwa sana ili zitengeneze nafasi kwa wagombea wengine, ili hata tukiwa tunaenda kwenye uchaguzi kama hivi tunapata watu ambao wanaweza kweli wakatoa competition kwa mtu. Kweli walikuwepo akina Limayai walikuwepo, lakini ndio hivyo kanuni zinawabana.
Zinawabana, okay. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Florence Renatus anazungumza, lakini bado tunaendelea. Lakini kabla pia hatujatia yale maneno ya kuendelea hapo, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka kwangu MC Cisco. Ni MC ambaye naweza nikaendesha sherehe yako vizuri kweli kweli. Nataka unijaribu leo ili ujionee utofauti, kwa sababu na huduma nzuri ya MC, lakini pia niko na music system nzuri ambayo inaweza kafanya ukumbini kwako kila mtu akaenjoy, lakini pia na huduma ya picha pamoja na video, bila kusahau tunafunga TV ukumbini kwa gharama nafuu mno. Lakini pia tuna gari nzuri kwa ajili ya maharusi, na maharusi wataenjoy kweli kweli kupanda gari. Na sasa hivi gari ambazo tuko nazo ni za kifahari kweli kweli. Tunayo Discovery 4, mashine umeme bana, hii ni kwa ajili yako wewe mwenye sherehe. Lakini pia tuna huduma ya meds ambayo unaweza kufanya jambo lako likanoga, na zile champagne za ofa bado tunaendelea kuzitoa. Bana, swala la Karia amezungumza mengi ndugu yangu hapa Florence Renatus. Kwa kumalizia tu mimi nakwambia kwamba taarifa ambazo niko nazo, haya yanaendelea, ni mchakato, na haya mambo acha yaende kama anavyokwenda, kwa sababu vitu visionekane kama vimeingiliwa. Wacha process zifuate, watu wakate rufaa, unalipata vizuri. Wakishakata rufaa itapelekwa kitupiwa kambini, yani onekane kuna mchakato kumtoa mtu na mchakato unafanyika. Lakini taarifa za uhakika ni kwamba kama atarejea tena kuwa kwenye kiti cha urais Wallace Karia, achinje mbuzi mweupe baada ya mwezi wa 8. Lakini taarifa za yeye kusepa hizo hazina shaka, tunaamini ni lazima ang'oke.
Hamna shida.
Unampata yule jamaa mmoja ishasemaga, si nani atang'oka kama alivyong'oka Firauni, watu kucha.
Yule jamaa CCM ataondoka kama alivyoondoka Firauni.
Kama
Wachukucha.
sasa ndio nagonga kwa Karia pale.
Of course nafikiri elimu tumeifikisha. Yeah, yaani moja ya kitu ambacho mimi sababu sisi huwa tunasoma pia comment. Moja ya kitu ambacho tunasikiliza na nini ambacho watu wengine wanazungumza.
Yeah.
So unanielewa?
Yes. Yeah.
Ndio maana Data Sports baada ya kuwa agent mzuri wa kuuza router za Yas, tulitoa pia nafasi kwa watu tukawaambia kwamba unajipatia router ya Yas, lakini unapata nafasi pia hasa kipindi hichi ambacho ligi zimesimama.
Yeah. Ibana.
Unakaa na sisi unajadiliana, unaambia sisi kwa bwana mimi nakupendaga unaongea hichi, lakini kwenye swala hili bwana hebu rekebisha hiki. So unanielewa, ni nafasi moja nzuri sana kukaa na watu ambao unawafuatilia, ni jambo zuri.
Yeah. Ni kweli.
Pengine mtu anatutazama kama hivi tu kwenye kamera, anatutazama hivi anaishia.
Ni kweli.
Unapata nafasi ya kukutana na kila mtu, unamsikia Pako, unamsikiaga tu Pako mnyama ni nani, unakutana naye.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuuzia router, tunafanya biashara, then tukimaliza tunaanza kupiga stories za media, picha za kutosha na mambo kama hayo.
Yes. Kupiga story. Yeah.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho watu wanatukitazama kutoka Data Sports ni ukweli. Sisi huwa tunanyooka. Sio, unanielewa?
Tunanyooka nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi.
Nyeupe, nyeupe, nyeusi, nyeusi.
Na tuna speed kama Yas.
Bwana, maliza kipindi.
Bwana, nyuma kamera yuko Pako na sisi hatuna la ziada, tuseme tuendelea kununua luta za Yasi kupitia Data Sports. Piga simu nambari ambazo Pako umezipitisha hapo chini ili uweze kupata ruta yako nzuri kutokea Yasi yenye spidi, lakini pia matumizi yake bwana utaenjoy kwa sababu utatumia kisha ndio ulipie. Kwa heri.